Karibu sana katika mfano wetu wa kwanza wa kukadiria namba, na namba tuliopewa ni 76,860,486. Katika ukadiriaji wa namba kama nilivyoeleza hapo mwanzo, hatua ya kwanza, chora shadow yako au mistari yetu ya namba tuliozoea kuchora kuonyesha nafasi ya thamani ya tarakimu ili ujue kwamba tarakimu unayotakiwa kuikadiria ni ipi. Tumeambiwa kwenye mamia yaliyo maelfu yaliyo karibu, na kwenye maelfu tarakimu iliyopo ni sifuri. Hatua ya pili, tenga kwa mstari upande wa kulia wa maelfu. Ukitenga kwa mstari utagundua kwamba tarakimu inayotakiwa kukadiria ni sifuri, lakini tarakimu ambayo inatakiwa kukupa majibu ya mabadiliko ya sifuri ni tarakimu yake ya upande wa kulia ambaye ni 4 iliyoko kwenye mamia. Tujikumbushe kwamba ikitokea tarakimu ya upande wa kulia imekuwa ni 0, 1, 2, 3 na 4, yoyote kati ya hizo namba yako haitoongezwa kitu, maana yake utaongeza sifuri kwenye namba unayokadiria. Ikitokea tarakimu ya upande wa kulia wa namba unayokadiria imekuwa ni miongoni mwa tarakimu hizi 5, 6, 7, 8 na 9, kwenye namba unayokadiria utajumlisha moja. Hiyo ndo kanuni kuu ya sehemu ya kukadiria namba, inatakiwa uweke kichwani. Namba yetu tunayokadiria kulia kwake namba iliyopo ni 4. Kwa hiyo kwenye namba inayokadiriwa tutaongeza sufuri. Fasili yake ni nini? Tunachora jedwali letu upya, na unapokadiria namba hakikisha namba ya kwanza kuandika iwe tarakimu ile inayokadiriwa, kwa sababu uwepo wake inaweza ikaathiri tarakimu zingine za mbele. Kwa hiyo kwenye maelfu ambapo kuna sufuri tutachukua sufuri iliyopo tutajumlisha na sufuri ambayo imetokana na thamani ya 4 kwamba ni sufuri. Ingekuwa ni 5 na kuendelea tungejumlisha na moja, ila thamani ya 4 ni sufuri, itakuwa ni sufuri. Kwa hiyo tutaandika pale sufuri. Baada ya hapo tutaandika namba za upande wa kushoto zilizopo ambazo ni 6, 8, 6, 7. Lakini jambo la pili la msingi tulisema namba zote zinazokuwa nyuma ya ule mstari, maana yake nyuma ya ile namba ambayo umeikadiria, zitabadilika kuwa sufuri. Kwa hiyo namba zote za kule nyuma kuanzia kwenye 4, 8 na 6 zitabadilika kuwa sufuri. Kwa hiyo namba yako iliyokadiriwa itakuwa ni 76,860,000. Kitu cha msingi cha kukishika hapa ni kwamba ikitokea namba unayokadiria pembeni yake namba ya kulia kwake ni kuanzia 5 na kuendelea, utaongeza moja. Ikitokea namba unayokadiria upande wa kulia kwake namba iliyopo ni 4, 3, 2, 1 na 0, utaongeza sifuri. Asante sana, angalia mifano inayofuata kwa ajili ya kujipatia uzoefu zaidi. Asante sana. Tunaangalia mfano wa pili wa kukadiria namba. Tumeambiwa tukadirie namba hiyo kwenye mamilioni yaliyo karibu. Hiyo ni 76,860,486. Cha kwanza andika namba yako hivyo. Ukiandika namba hivyo kwanza utapata jibu kwamba namba unayotakiwa kukadiria ni ipi. Namba unayotakiwa kuikadiria ni hiyo 6 ambayo iko kwenye mamilioni. Tumeambiwa mamilioni yaliyo karibu. Kwa hiyo mamilioni ni hiyo 6. Baada ya hapo utatenga mstari. Namba unayotakiwa kuiangalia ni namba iliyoko upande wa kulia, ambapo namba iliyoko upande wa kulia ni 8. Kwa hiyo namba iliyoko upande wa kulia ni 8 ndio inatakiwa kuamua huku tunaongeza moja au tunaongeza sifuri. Tukumbuke namba iliyoko upande wa kulia ikiwa ni 0, 1, 2, 3, 4, tutaongeza sifuri. Namba iliyoko upande wa kulia ikiwa ni 5, 6, 7, 8, 9, tutaongeza moja. Kwa hiyo namba iliyoko upande wa kulia ni 8. Fasili yake ni nini? Kwamba iko kwenye upande ambao tunatakiwa kuongeza moja. Kwa hiyo kwenye namba yetu ile iliyoko kwenye mamilioni ambayo ni 6, tunatakiwa tuongeze moja. Fasili yake ni nini? Tutachora jedwali letu upya. Kwenye eneo lile la mamilioni tutachukua 6 kujumlisha moja. Badala ya kuandika 6, maana yake thamani ya mamilioni itabadilika, itakuwa 7. Baada ya hapo tutamalizia namba inayofuata kule mbele ambayo ni 7. Kuna umuhimu wa kuanza kuandika namba kwenye ile nafasi husika kwa sababu majibu ya pale yanaweza kabadili namba ya mbele. Kwa hiyo tutakuwa na 7, 7. Lakini kitu cha msingi cha pili cha kuelewa ni kwamba namba zote zilizoko nyuma ya ile namba ambayo umeikadiria zitabadilika kuwa sufuri. Kwa hiyo namba zote kuanzia kwenye 8 kwenda kwenye mamoja zitakuwa sufuri. Kwa hiyo namba yetu itaonekana ni 77 milioni. Mambo ya msingi hapo ni mawili. Jambo la kwanza ni kujua upande gani utaongeza sifuri na tarakimu zipi utaongeza moja, na kukumbusha ikiwa 0, 1, 2, 3, 4 ndo namba yake ya kulia utaongeza sifuri. Ikiwa 5, 6, 7, 8 na 9 ndio namba ya kulia utaongeza moja. Lakini kitu cha pili ni kwamba namba zote zinazopatikana nyuma ya ile namba iliyokadiriwa zinatakiwa kubadilika kuwa sufuri. Asante sana, tuangalie mfano wa tatu. Huu ni mfano wa tatu. Tumepewa tarakimu hiyo ambayo tuna 67,846,495. Tukadirie katika mamia yaliyo karibu. Hatua ya kwanza, chora mstari wako, na tumeambiwa kwenye mamia. Kwa hiyo ukiambiwa kwenye mamia okay, ukishaweka namba zako utagundua okay, kwenye mamia namba iliyoko ni 4. Kwa hiyo namba iliyoko kwenye mamia, namba yetu tutaitenga kwa mstari na zile namba ambazo ziko kwenye eneo lingine. Kwa hiyo unatenga mstari nyuma ya ile namba ambayo umenani, sio mbele, nyuma yake. Kwa ukishatenga mstari, namba iliyoko upande wa kulia wa ile namba, kuna namba iko upande wa kushoto ambayo ni 6 na kuna namba ipo upande wa kulia ambayo ni 9. Ndio ambayo itakuongoza, je, kwenye ile namba yako utaongeza moja au utaongeza sifuri. Tujikumbushe kwamba ikionekana namba yako iliyoko upande wa kulia ni 0, 1, 2, 3 na 4, namba yoyote hapo ikiwa hapo utaongeza sifuri. Lakini ikionekana namba iliyoko kulia ni miongoni mwa namba zifuatazo 5, 6, 7, 8 na 9, maana yake hapo utaongeza moja kwenye namba yako unayokadiria. Kwa hiyo namba iliyoko upande wa kulia ni tarakimu 9. Fasiri yake ni nini? Kwamba kwenye namba yetu tunayokadiria tutaongeza moja. Kwa hiyo tutachora jedwali letu upya na tutaanza kuandika namba pale tunapokadiria. Kwa hiyo tutachukua 4 tutajumlisha moja tutapata 5. Kwa hiyo kwenye mamia baada ya kuwa 4 itakuwa 5. Baadaye hapo utaendelea kuandika namba zako za upande wa kushoto. Kutakuwa na 6, 4, 8, 7, 6. Lakini kitu cha msingi cha pili cha kukumbuka ni kwamba ule upande wa kulia kuanzia kwenye 9 na 5 zile namba zote zitabadilika kuwa sufuri. Kwa hiyo namba zako za upande wa kulia zitabadilika zote kuwa sufuri. Kwa hiyo jibu lako litakuwa hivyo 67,846,500. Hiyo ndio litakuwa jibu lako. Asante sana, rudia na mifano ya nyuma, naamini utaelewa zaidi. Twende tuendelee kwenye mfano wa mwisho. Karibu kwenye mfano wa nne na mfano wa mwisho, na hapa tumeambiwa tukadirie 76,795,486 katika makumi elfu yaliyo karibu. Hatua ya kwanza, chora shadow yako au mstari wako wa namba ukiwa unaonyesha kila namba kwenye nafasi yake ya thamani ya tarakimu. Kwa hiyo utagundua kwamba namba uliyoambiwa ukadirie ni makumi elfu na tarakimu iliyoko kwenye makumi elfu ni tarakimu 9. Lakini unatakiwa utenge nyuma ya tarakimu 9. Nyuma ya tarakimu 9 tuna tarakimu 5. Tarakimu 5 ndio inatakiwa kukupa mwongozo kwamba namba yako ya mbele ambayo ni 9 utaongeza moja au utaongeza kitu. Kwenye eneo hili maana yake kitakachotokea ni kwamba kwenye kama namba yako iko katika 0, 1, 2, 3 na 4 kama tulivyosema, utaongeza 0. Kama namba yako ni miongoni mwa namba 5, 6, 7, 8 na 9 utaongeza 1. Na namba yetu sisi ya upande wa kulia kwenye ile 9 kulia mwake kuna tarakimu 5. Kwa hiyo tarakimu 5 iko kwenye upande wa tarakimu zinazotakiwa kuongezwa 1. Fasiri yake ni nini? Kwamba tukichora shedo yetu upya kwenye upande wa makumi elfu tutachukua tarakimu 9 tutajumlisha na 1. Kwa hiyo itakuwa 10. Sasa hapo ndio tunapata umuhimu kwa nini tunatakiwa kuanza kuandika tarakimu kwenye chumba husika. Kwa sababu ile 10 hatuwezi kuiandika yote pale kwenye mamia elfu. Tutaandika 0. Baada ya hapo moja iliyobakia tutaenda kuiongeza kwenye tarakimu ya chumba kinachofuata ambapo kuna 7. Kwa hiyo 7 tutaongeza 1. Kwa hiyo tutapata ile moja tuliyoishika tutaenda kuijumlisha na 7, ambapo 7 tukiongeza 1 tutapata 8. Kwa hiyo tarakimu tena ya chumba kinachofuata Imebadilika baada ya kuwa 7 imekuwa 8. Ni utaratibu wa kujumlisha kawaida kwamba tukipata jibu kuanzia 10 tunaandika ile ya namba ya kwanza, tunashika namba nyingine, tunaenda kuongeza kwenye chumba kingine. Tutaendelea na kuandika zile namba zinazofuata ambazo ni 6 na 7. Baada ya hapo namba zilizoko nyuma ya ule mstari wetu zote zitabadilika kuwa 0. Kwa hiyo tutaziweka pale. Kwa hiyo jibu letu litaonekana kuwa hivi. Kwa hiyo nikushukuru sana, rudia mifano zaidi na zaidi, utapata uelewa zaidi. Na hapo chini kutakuwa na zoezi, utafanya zoezi napo utajipima. Asante sana. Karibu katika sehemu hii. Hili ni zoezi kwa ajili ya kukadiria namba na fanya kadiri ya maelekezo ya kila swali. Asante sana, majibu yatakuwepo hapo chini.